Wekundu wa Msimbazi Simba wanaondoka na alama 3 ugenini. Bila shaka umeutazama mchezo dakika 90. Wekundu wa Msimbazi Simba mnaondoka na ushindi. Vipi performance ya leo Simba ilikuwaje?
Performance ya leo ilikuwa bora, na sisi leo tunasema kwenye mchezo wa Tunisia tulichimba kaburi Benjamin Mkapa ili tuwazike, lakini wamechurupuka, wamesema bado hawajafa. Lakini leo tunaonyesha kwamba tayari tumewatoa kwa SU, wamepelekwa moja kwa moja Monchwali na tunaenda kuwazika moja kwa moja. Tena hawa tunaenda kuwazika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Tunaenda kuwazika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro kwa sababu walikuwa jeuri hapa, wameng'ang'ana sana na wamekataa kuzikwa, lakini sasa wanarudi, tunakuja kuwazika. Yaani tunarudi nao.
Mara baada ya miaka mingi sana leo mnashinda Tunisia.
Ya baada ya miaka mingi sana tunashinda ardhi ya Tunisia. Hii ndio kumaanisha kwamba ubaya ubwela unamfikia kila mmoja yoyote.
Unataka kuniambia huu ndio ubaya bwela?
Huu ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela umefika. Na mimi binafsi jambo la kwanza kabisa nimshukuru mchungaji wetu wa Simba Sports Club. Amefanya maombi wiki nzima hii ili hakikisha timu inasafiri salama, inakaa mazingira salama na inafanya mazoezi ikiwa salama. Na leo nimemuona dakika za mwisho mchungaji akiwa anaomba dua la mwisho. Lile dua linasema hatari sana lile. Lile ndio dua la mzee nani yule? Mzee Magoma Kurujuani. Dua alikuwa anapiga. Lilikuwa dua kubwa sana. Nimemuona mchungaji.
Imepelekea ushindi huu.
Ndio limepelekea ushindi kwa sababu mwamuzi leo hakuwa upande wetu. Leo ndio man of the match. Mwamuzi wa mchezo ndio man of the match wa mchezo wa leo.
Kwa nini? Kwa nini? Mnandi?
Alitung'ata sana. Penalti ya wazi mtu ananawa, rafiki yangu, imekuwa netball ile au basketball.
Mmenyima penalti.
Penalti ya wazi mapema tu kabla tujascore ile goli la kikatili, ile goli la kikatili ile. Yaani ngoma ni pasi tatu tu. Sawa, kutoka Chemeloni Fondo kwa Fondo inakwenda kwa Mwamba Leonel Ateba, msemaji wa Kiamba Mkumbe amemuita bouncer, na kwa yule bouncer akaipiga chopu tu ikaenda na Mwamba akutuliza akaweka gambani ikashuka ya moto kambani.
Kondo Kateba.
Hiyo ndio Simba Sports, ikiamua jambo lake inaweza. Mwamuzi wewe beba fanyaje? Lakini leo tulikuwa na mwamuzi zaidi ya Kayoko. Yule mwamuzi zaidi ya Kayoko. Lakini tulimwambia wewe wabebe, lakini mwisho wa picha sasa tunawakandamiza.
Wanasema bwana, wanasema vibonde wale bwana.
Tumewakandamiza.
Mechi 5 mfululizo wamepoteza wale.
Nani?
Hawa CS Sfaxien.
Sawa vibonde, kwani sisi katika pointi 9, pointi 6 tumechukua kwa nani?
Hao hao.
Tumechukua kwa Bravo ambaye alikuwa anaongoza kundi, sasa tushawashusha wote viamba mkumbe wako nyuma yetu wanasoma namba kama ilivyo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hizi 2025 wanasoma namba muda huu. Tunasubiri game yao baadaye, kwa sasa sisi tunaongoza kundi. Na naamini msimamo unaweza kusimama hivi hivi mpaka mwisho wa mechi zote za mashindano. Msimamo utasimama hivi. Niliahidi mapema kwamba msimu huu mechi ya 4 tunaenda kuongoza kundi kule Tunisia. Nilisema hii flash tunaenda kuikagua. Kama fake au original tutaenda kuijua. Tumeipiga hapa kibabe na tumeenda kule tumeikagua, kumbe flash fake tunaziacha kule kule. Hatuwezi kurudi na flash ambayo hazina thamani. Tunarudi sisi kama sisi, na sisi haturudi Dar es Salaam. Tunatoka hapa, kituo kinachofuata wapi? Angola. Tunao na tunatamba nao na tutakufa nao.
Moto wale bwana.
Nakwambiaje, tunao, tunakufa nao na tutatamba nao. Maana sasa tunatamba sasa hizi Tunisia. Yaani tunakesha kama tulivyokesha Cairo 2003, sasa hizi tunakesha Tunisia.
Wapi?
Taifa kubwa lenye mashabiki wengi, tena wanajua fujo ya kila aina, lakini sasa hizi mnyama Simba anaunguruma kwenye misitu ya Tunisia. Anaunguruma vibaya mno. Yaani anaunguruma vibaya mno. Hii ndo kawaida yetu kuwatoa Waarabu kwenye mataifa makubwa. Yaani hatubahatishi. Sisi hatutoi viamba mkumbe. Hao walifanya wao wakubwa. Sasa tumewambia sisi kwenye hili kundi tupo kwenye namba 7 barani Afrika. Wewe uko kwenye namba 1000 huko. Yaani eti kwa sababu wewe Mwarabu. Sisi ndo Waarabu weusi, Simba Sports.
Simba Waarabu tena?
Kwani hujui kama Simba Waarabu? Simba Waarabu weusi.
Simba mnyama Mwarabu.
Ndio nakwambia sasa, Simba ni Waarabu weusi. Simba wana matabaka mawili. Simba ni mzungu na Mwarabu. Hao ndo watu ambao walikuwa nao karibu na Simba. Na ndio maana mpaka leo sisi tuna chembe chembe hizo. Sisi binafsi hatuende kwenye tunguli, hatuende wapi? Sisi binafsi ukipiga kitabu na sisi tutapiga kitabu. Leo tumewazidi haya.
Bwana, goli la Jean Charles Ahoua. Umeliona ile?
Nimekwambia yule ni Mchina wa kwanza kucheza katika ardhi ya Tanzania.
Jean Charles Ahoua ni
Yeah, ni Mchina wa kwanza kucheza katika ardhi ya Tanzania. Na mpaka sasa hivi taarifa zilizopo, tuzo tu watoe kama ninavyosemaga mapema. Wampe tuzo yake mapema ya MVP. Sawa, mchezaji bora wa mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na FA ya ndani wamkabidhi. Sawa, tayari yule tuzo yake kashachukua, bado mfungaji bora. Lakini kwenye swala la MVP tayari, sawa, kwenye swala ya golikipa bora tayari, beki bora tayari wampe Che Malone Fondoh. Au tuzo tatu mapema wagawe. Wasisubiri sije wapepese macho, wagawe hizo tuzo tatu mapema. Sababu nimekwambia yule ni Mchina ambaye amezaliwa mataifa mawili, amezaliwa Afrika na pia amezaliwa China. Yaani babake Mchina lakini mamake Mwafrika.
Jean Charles Ahoua.
Angalia unyama wake. Yaani ngoma ile haikupoa ujue. Ile ngoma imekuja juu kwa juu tu. Sawa, ile haikulamba nyasi. Yaani ile ngoma juu kwa juu, kwa hiyo kuonyesha kwamba yule mwamba ana hatari. Yule mwamba anatisha. Saizi wale wote wa kukaa mabwawani saizi, vyura wote saizi wamekaa kimya, maji yameshakauka mabwawani. Sasa unalia maji yako wapi?
Simba mnatamba.
Chura analia anafurahia maji. Maji leo yapo.
Simba mnatamba tu sasa hivi.
Lazima tutambe. Uwezo tunao, Wachezaji tunao, benchi la ufundi tunalo, mashabiki tunao na viongozi pia tunao. Na tajiri tunayo Mohamed Dewji, tajiri namba 12 bara la Afrika. Takwimu zimetoka juzi tu. Tunatamba naye. Sawa eh?
Bwana Yusuf Kagoma, shughuli yake umeiona?
Tunatamba naye. Ya, ndio maana nimekwambia ngoma siku zote haiwezi kupigwa kwenye maji. Ngoma iweke sehemu nzuri, jua lipite, ili mradi iwambe vizuri, uipige. Sasa hizi ngoma inaendelea kupigwa. Huku tuna nani? Yusuf Kagoma, huku tuna Luamba. Sawa, ambaye tumemteka airport pale saa 7 mchana tukamwambia huko bwawani sio kwa kuishi. Huko chumba shilingi 15,000. Njoo Dar es sasa kumbe vipi?
Fabrice Luamba Ngoma.
Au watu umeona shughuli yao, umeona alivyokuwa anavifanya pale? Au kuona leo? Binafsi ndio maana nakwambia mchezo wa leo man of the match ni mwamuzi. Yule ni mwamuzi zaidi ya Kayoko. Yule inawezekana kawa yule kambuzi yule.
Ndio maana walimgombania Kagoma.
Ehe, ndio maana alikuwa anamtaka, barua zimekuwa nyingi, hasa waende FIFA. Naamini mpaka kesho utasikia tayari wanaenda FIFA. Barua inaamshwa. Barua itaamshwa tena kesho utasikia wanaenda FIFA.
Unataka kuniambia thamani yake ni shilingi ngapi?
Yule thamani yake mpaka sasa mtu akija Msimbazi ni bilioni 10.
B10.
Bila bilioni 10 huwezi kumchukua Yusuf Kagoma.
Sio milioni 30.
Sio bilioni 30. Yule ana thamani ya hela za mchicha baba. Sisi tuna matajiri wana hela. Lazima uweke hela. Ukitaka kushindana na tajiri lazima uweke hela. Sio na mabosi hao wanunua mboga huko sokoni. Sasa tuna mabosi, sasa tuna tajiri. Kwa Afrika Mashariki sisi tajiri namba 1 nani? Mohamed Dewji. Kuna nani mwingine hapo ambaye anaweza kusogea sogea? Balesa mwenyewe hayupo kwenye vinyang'anyiro hivyo pamoja naye mnyama, lakini hayupo vinyang'anyiro hivyo. Huyo Haribu mwenyewe ni Simba, lakini bado hayupo, huyo ni bosi. Yaani anapewa hela na tajiri anaenda kudhamini timu kule. Hela ile anatoa Mohamed Dewji kama ulikuwa hujui. Hela ile ya kudhamini ile kule Vyamba Mkumbe anatoa Mohamed Dewji kwa sababu ni bonge la tajiri hapa ukanda wetu Afrika Mashariki. Nani ataliongoza? Kwa mimi binafsi niwapongeze wachezaji wetu, nilipongeze benchi la ufundi, wamejituma, wametuheshimisha. Nchi ikiwa salama, tunachukua milioni 5 ya mama. Kwa taarifa zilizopo mama anatoa milioni 200 kwenye goli lile.
Yule wa Jean
Ya, nimesikia anatoa milioni 200.
milioni.
Kashaga hili habari ya milioni 5 atatoa kwa Vyamba Mkumbe. Lile goli bora. Goli limefungwa kwenye ardhi ya Waarabu. Ardhi ngumu. Simba je kupata matokeo hivi karibuni? Ni miaka mingi pengine sio hatujatoka duniani. Lakini leo Simba wanaenda kuweka ufalme kwenye ardhi ya Tunisia. Wenyewe sasa hizi tayari Waarabu wote washaingia kwenye vyumba vao kama vyura wanalala. Sisi tunakesha leo, hatulali. Mnyama ndio muda wake usiku, mnyama kunguruma anakesha. Yaani mnyama anakesha kwa kunguruma. Yaani mimi nitarajia hata kesho timu itue kwanza hapa, tuilaki kwanza afu ndio iende Angola. Kwa furaha tuliokuwa nayo. Tuiongezee nguvu.
Mechi ya kwanza Elie Mpanzu. Naweza?
Nimekwambiaje? Tulikuwa na shida ya antena. Sasa tumeletewa mnara. Yaani sisi yetu antena tu ili mawasiliano ya redio vyetu ikae vizuri. Tumeletewa mnara. Sawa? Mnara wa 5G tumeletewa. Kwa ule mnara saizi huko Msimbazi pale. Ule ni 5G. Mwingine upo kule Bunju, lakini ule mnara uko Msimbazi unagawa kona zote za jiji la Dar es Salaam. Na saizi ule mnara umeelekea Tunisia, umeanza kufanya kazi yake. Nimeona Elia Mpanzu katika harakati zake tumepiga kona zaidi ya 9, lakini yeye peke yake amesababisha kona 7. Peke yake amesababisha kona 7 katika kona 9 tulizopiga. Kwa hiyo wanaonekana kwamba yule ni mashine. Yaani wao walikuwa wanasema sema, sasa hizi taarifa zao tunayo, wanasema mpe kwenye vibuyu yeye na Kamara. Hakuna mchezaji analogeka Simba. Nenda kwenye kibuyu, nenda kwenye Zololanga, nenda kwenye milima, Elia Mpanzu, Spider Kamara halogeki. Taarifa mlizopewa na hao vyamba mkumbe wenu pale juu, wanakaa na viwani vao wanawaongopea wale wachezaji hawalogeki. Labda mje mkamloge bibi yangu shamba huko, lakini sio wale wachezaji hawalogeki. Kaloge watu wengine sio wale. Elia Mpanzu ni zaidi ya mchezaji. Tunayo, tunatamba nayo na tutajua msimu huu atatufikisha wapi. Lengo letu kuleta kombe la Afrika. Naliona kombe la shirikisho mapema, zile logo zinaendelea kugongwa tena. Sio kubandika, zinaendelea kugongwa mihuri mapema sana. Zamalek anajua kabisa saizi bora atoke mapema. Kwenye hatua hizi za makundi Zamalek bora aondoke. Tunaenda kumdhalilisha kwa mara nyingine. Tulisababishwa kujenga kwa uwanja Benjamin Mkapa. Tunaenda kusababisha kujenga kituo kikubwa cha michezo Tanzania kupitia Simba Sports. Kama tulifanya 2003, tulimtoa Zamalek tukapata uwanja Benjamin Mkapa. Ile 9 10 blaza ni tutajenga kituo kikubwa cha Afrika Mashariki kwa ajili ya michezo kitakuwa Tanzania kupitia Simba.
Nikushukuru sana Mnandi.
Asante, niwatakie majukumu.